Waziri Sam Ongeri alitangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 ya mwaka wa jana wa 2011, akifahamu kuwa ndiyo matokeo ya mwisho atakayotangaza kama waziri kwenye wizara hiyo. Kama kawaida, Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini lilikumbana na visa vya udanganyifu kwenye mitihani hiyo, Waziri Ongeri akiutaja mtindo huo kama wa kusikitisha, kwani matokeo ya watahiniwa patao 2000 yalifutiliwa mbali kutokana na udanganyifu.
When some of candidates are caught with prepared notes in the examination rooms, they are now resorted to the most unorthodox way of chewing and swallowing the prepared notes. This advice is for free. It may cause them ailments that they may not be able to cope with. This vice is a major threat to our education system, and we all need to join hands and address it.
Ongeri alitambua juhudi zilizofanikisha ubora wa matokeo ya baadhi ya masomo ambayo miaka ya nyuma yalikuwa yakionyesha alama duni.
The improved subjects included mathematics, physics, biology, and Kiswahili among the compulsory subjects, and 12 other elective subjects. Over the last 3 years, improved performance in critical subjects like mathematics, alternative A, physics and biology has been noted. Such subjects are critical in our achievement to Vision 2030.
Waziri alisema ni matokeo yaliyoonyesha kuimarika kwa viwango vya elimu nchini, ambapo shule zilizofahamika kama vigogo zilijipata kwenye upinzani mkali kutoka kwa shule zingine zilizokwea taratibu kama vile shule ya wavulana ya Maranda, shule ya wavulana ya Rapogi, shule ya sekondari ya Kapenguria miongoni mwa nyinginezo zilizoonyesha matokeo bora. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.